إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Ayuha almu'minun, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban ambao ni mwezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithirisha zaidi kufunga. Lakini kabla ya yote, napenda kutaja kwenye mimbari yetu hii insha Allah kuzungumzia mambo matano ambayo nataraji Muislamu akiweza kuyafanyia kazi, funga yake ya mwaka huu itabadilika. Mara nyingi sana funga zinafanana. Ulivyofunga mwaka jana na mwaka juzi vile vile. Kuna idadi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa idadi ya miaka mbalimbali wamefunga, lakini funga zafanana. Tena zafanana kwenye kucheza, sio kwenye taa kwamba labda funga imenyanyuka ipo kwenye level ya juu. Funga zafanana, na inawezekana hata mwaka jana ulivyofunga inawezekana na mwaka huu itakuwa vile vile, au inawezekana hii ikaporomoka katika ubora. Anasema Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, kuzungumzia akili ya binadamu na wanyama. Na Ibn Qayyim ni murabbil arwah, mlezi wa roho za viumbe. Katika wanawazuoni ambaye anazungumzia mambo ya kiroho, Ibn Qayyim rahimahullah anaambiwa ni mlezi wa nyoyo. Alipoingia kufananisha mwanadamu na mnyama, asema mnyama akiingia kwenye sehemu, kwenye mashindano, akifika sehemu ya mwisho, hata mnyama pia anajua, huwa anaongeza spidi, tofauti na binadamu. Kila akizeeka ndio anapunguza spidi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mnyama inawezekana zawadi sio ya kwake, ni ya Bwana aliye juu ya farasi, aliye juu ya ngamia. Lakini akifikia sehemu ya karibia kwamba pale nikifika huyu ndio atashinda, anaongeza spidi, naye ni mnyama. Lakini binadamu Kila akisogea kuelekea kwa Allah, spidi yake inakuwa ndogo. Na haya ni moja katika maajabu ya huyu kiumbe. Watukufu wa Islam, unajua Ramadhani zako kama utazikunja kunja zote, utazikagua, utakuta hazina tofauti, zote zafanana, zina mapungufu mengi. Na mimi wallahi nazungumza mimi kwanza kabla sijakwambia wewe. Ramadhani zetu zina mchezo mwingi. Kama utakunja kunja ndani ya Ramadhani 20 ulizofunga au 10, waweza ukakuta moja tena za kuwa ni siku chache, sio mwezi mzima. Sema Ramadhani fulani bwana kuna siku 10 za mwanzo, Ramadhani fulani kuna siku 5 za mwanzo, sio mwezi. Kukunja kunja mwezi mzima, kukuta Ramadhani 5, 10, 20 mwezi mzima, ili takriban mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama amekupa Allah Ramadhani 20 ulizozifunga au 15, ukakuta kuna mwezi mzima, Ramadhani hiyo ilikuwa bora, ulifika juu katika utiifu, shukuru Allah sana. Lakini Ramadhani zetu hazina maandalizi, Ramadhani zetu hazina maprogramu mbalimbali ambayo inawezekana itafanya Ramadhani iwe na mabadiliko. Mimbari yetu ya leo insha Allah, napenda nitaje mambo matano na usiyasahau. Matarajio yangu biidhnillahi taala, ukianza kuyafanyia kazi haya, Ramadhani yako itabadilika na itakuwa ni bora kuliko Ramadhani ambazo zimeweza kupita katika maisha yako. Awalan, jambo la mwanzo ambalo ni kubwa, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Mama Aisha ambaye ilikuwa anasema, sijamuona Mtume wa Mwenyezi Mungu akifunga sana katika miezi kama mwezi wa Shaaban. Bali riwaya inasema kana yasumu Shaabana kullahu, ilikuwa akifunga Shaabani yote. Lakini wanasema wanazuoni riwaya hii ya Shaabani yote manake anafunga siku nyingi sallallahu alaihi wasallam, lakini sio mwezi mzima, kwa sababu imekuja riwaya vile vile ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hafungi mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Anasema Ibn Rajab rahmatullah alayhi, ukitaka Ramadhani yako ibadilike, ianze kwenye Shaaban. Ibda fi Shaabani bisiyam. Jambo la mwanzo ili Ramadhani yako iwe na tofauti na nyingine, anza kufunga katika mwezi wa Shaaban. Na ndiyo maana hata aliyoingia msikitini mapema akapata rakaa mbili akafanya istighfari, sala ikikimiwa ina tofauti na aliyekuja mbio watu waitikia amin. Kwa leo mabadiliko ya mwanzo ni kuianza Ramadhani kwa kufunga Shaabani kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam amejalia kila jambo la faradhi utakuta kuna sunna ya kuanza, ili nafsi uweze kuipa hima na nafsi uweze kuipa nguvu ya kuweza kuliendea lile jambo ambalo la faradhi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kulifaradhisha. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ibda bisiyami shahr Shaaban, anza kufunga. Na ndio na salafu salih ridwanullahi alaihim walikuwa wakifuata haji nabii alayhi salatu wasalam bisiyami shahru Shaaban, walikuwa wakimwiga Mtume wa Mwenyezi Mungu kufunga Shaabani, na ndiyo maana Ramadhani inakuwa na mabadiliko tofauti na wale ambao Ramadhani wanaitangulia na mambo ya kuvunja jungu. Wenyewe maeneo mbalimbali wanavunja jungu, na vunja jungu manake ni maasi ya kupindukia. Wakati huo tu watoto tukisikia vunja jungu hatujui ni nini. Vunja jungu ni maasi ya uyafanye mpaka uyakinai, Ramadhani ikiingia usiwe na hamu nayo tena. Kama ni mlevi ulewe sana, kama ni mzinzi uzinzi ufanye uzinifu sana, bimaana mpaka Ramadhani ikiingia huna hamu na yale mambo, wabaki katika kumbukumbu tu na kuyaleta. Kwa jambo la mwanzo, ndugu yangu Muislamu, ianzishe Ramadhani kufunga Shaaban, na hii itakuwa ni sababu Ramadhani yako kuweza kuwa na mabadiliko. Jambo la pili, udkhul suqul munafasa, ingia soko la ushindani. Wala tunafis haula, nafis salafu salih, ingia kwenye soko la ushindani na usishindane na hao wengine unawaonaona humu msikitini. Tafuta mtu ambaye umemsoma kwenye historia alikuwa na ibada ya juu, ndio ushindane naye. Washindana na vipofu alafu wasema nimewashinda. Tafuta watu wenye level za juu katika imani, Kama anavyosema mmoja katika baadhi ya salaf, anasema rahimahullah, anavyomtaja Imam Adh-Dhahabi, anasema ayadhunnu ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi wanadhania kwamba masahabi wa mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kwamba watabaki na mtume wa Mwenyezi Mungu peponi peke yao? Kalla wallahi lanuzahimannahum fi abwabil janna zihama hatta liya'rifu annahum taraku min khalfihim rijal. Hivyo wanadhani masahabi wa mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam watakwenda kuingia peponi wao na mtume peke yao, sisi tusiwepo? Asema wallahi tutakwenda kumenyana nao kwenye milango ya pepo mpaka wakigeuka wanamkuta mtu si sahabi lakini yuko kwenye mlango wa peponi anaingia. Hatta liya'rifu annahum taraku min khalfihim rijal, mpaka watambue kwamba nyuma waliacha wanaume wenzao. Na maneno mazito mtu anayazungumza, lakini ukimwangalia ratiba yake ya maisha ilikuwa sio ya kawaida. Mpaka qiyamul laili huyu anayezungumza hivi ilikuwa kaeka bakora, akizidi na usingizi anajipiga, anasema wewe unastahili zaidi kupigwa kuliko ng'ombe, mimi nakupeleka kwa Allah alafu walala. Ratiba ya mtu. Qala udkhulu suqa almunafasa, ingia soko la ushindani, na wala usiwe kama yule aliyoingia msikitini akakuta akasali sala ya dhuhuri rakaa mbili kisha akatoa salamu. Amba mbona usali rakaa mbili, kwani msafiri? Sema a, si afadhali mimi swali mbili, kuna watu hawajaswali kabisa. Ashindana na watu ambao hawajasali sala ya dhuhuri sala rakaa mbili. Sema si afadhali mimi nimepata mbili, kuna watu hawajaswali kabisa. Usishindane na vipofu, shindana na rijal. Kwa leo msingi wa pili, ili Ramadhani yako ibadilike, udkhul suqa almunafasa, ingia soko la ushindani. Jalia kwamba Ramadhani hii ambayo mimi nitaifunga nitashindana na fulani na fulani ambaye ilikuwa labda kwa siku wasoma juzuu 15, kwa siku wasoma juzuu 10, hawa ndio watu wa kushindana nao mimi. Jambo la tatu ambao ni msingi mkubwa, ndugu yangu Muislamu, ij'al hadhihi sana akhiru sana tasumu shahr Ramadhan. Jalia kwamba Ramadhani yako ya mwisho hii inawezekana usiione tena, na sina uhakika kama utaifikia. Wallahi, nafsi zatoka, watu wanakufa, wakubwa wadogo, viongozi na wanaraia wanaondoka mmoja baada ya mwingine bila ya kujitegemea. Na hapa ndani ya msikiti wetu matarajio, kuna kiumbe mmoja ana umri mdogo sana, karibuni atakufa. Mikusanyiko ya watu lazima kuna mmoja kabakisha siku chache na kufa. Juzi juzi niliondoka nikaenda nyumbani, nilikuwa Tanga kwenda kuzika. Basi ile nazungumza kwamba kuna mtu mmoja karibuni atakufa, kuna mmoja amenisimamia usoni, kumbe anabaki siku 9, lakini huwezi kujijua. Hii Ramadhani tunaizungumza, ambayo tuseme ijalie ni Ramadhani yako ya mwisho, hautafunga nyingine, inawezekana pia usiifikie. Lakini hebu unaona jambo dogo, tangu Ramadhani ya mwaka jana Allah akupe pumzi, wapumua tu, wapumua tu, waona ni pumzi za kiasi gani ulizokuwa nazo wewe, haziishi. Na pumzi za binadamu tunafanisha kama na umeme wa luku hivi, unit zinaisha tu, zinaisha tu. Na kuna baadhi unit zao zimekuwa zimebaki chache mno, pumua yao inawezekana haitowafikisha Ramadhani. Lakini kuna viumbe Ramadhani ya mwisho, na sio inawezekana ni mimi au ni wewe. Wallahi, inawezekana Ramadhani ni ya mwisho, au Ramadhani yako ya mwisho ni ya mwaka jana, hii hutoipata. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kufanya Ramadhani iwe na mabadiliko kwako, ukiingia Ramadhani siku moja ukiifunga, sema hii ndio siku yangu ya mwisho, mimi sitofunga tena. Na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ilikuwa akipanga safu watu akisala mbe hivi, sallu salata muwaddi'in, salini sala ya kuaga, kama vile hutoswali tena, kana kwamba swala yako ya mwisho. Na jambo ukilifanya la mwisho unalifanya linakuwa bora, kwa sababu ni la kuongezea thawabu zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi Faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ballighna Ramadhan ya rabbal alamin. Watukufu katika imani, Ramadhani ni katika neema kubwa sana. Bali Ibn Jauzi anasema lau waliokufa wataambiwa watamani, la tamannau yawma min Ramadhan, watatamani wafufuliwe wapewe siku moja katika Ramadhani waitumie vizuri, kwa sababu wameona malipo makubwa waliopawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna malipo makubwa waliopewa na Allah wameyaona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la tamannau yawma min Ramadhan, ambayo Muislamu msimu unampitia alafu haujali. Msingi wa nne ambao ukiweza kuufanyia kazi itakuwa ni sababu Ramadhani yako kubadilika. Ramadhani ichoree ratiba, muda fulani mpaka muda fulani, kitu fulani, muda fulani mpaka jua lazama. Usiache wakati bila ratiba. Pangia ratiba. Sawa sawa upo dukani, sawa sawa ni mfanyakazi wa serikali, Ramadhani yako ijalie na ratiba. Tena hasa katika jiji la Dar es Salaam. Mimi nimekaa ndani ya siku chache, katika mambo ambayo nimeona ya ajabu, mojawapo ni kukosa swala za jamaa, hasa na mafoleni, hasa ukiwa una gari binafsi. Maana afika sehemu huku umezibwa, huku umezibwa, adhana wazisikia huwezi kutoka. Chora ratiba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mzee katika imani, haya tunayakimbizia yote, yote tunayokusanya haya, tunayakusanya ni ya watu wengine. Mimi kuna kisa japo chatajwa ni katika kasasi as-sabiqin za watu waliopita. Kuna bwana mmoja alikuwa na mali nyingi sana, usiku na mchana halali anakusanya mali. Ana mke wake mmoja, ana mfanyakazi wake. Kakusanya mali nyingi mpaka amefikia kiwango cha anaitwa mamilionea atumie, anakufa ghafla. Alipokufa yule mwanamke hakuona kiumbe ambaye atahifadhi ile mali vizuri na aliyekuwa amempenda katika kama yule mfanyakazi wake. Basi mfanyakazi akawa bosi. Mpaka mwisho asema hivi, huyu bosi wangu, kumbe ile hangaika yote ile, kumbe anakusanya mimi mali. Hangaika yote usiku mchana, mimi niko hapa mlangoni nalinda, kumbe ananikusanyia mimi mali nje nitumie. Mnavyovikusanya vya watu wengine, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, mlivyokuwa navyo nyinyi vinapotea, kwa Allah ndivyo kwake vinabaki. Kwa hiyo watukufu katika imani, katika jambo kubwa sana, weka ratiba Ramadhani yako. Usiifanye siku masaa haya yakapita bila ya kuwa na mpangilio maalum. Inasemekana Imamu Ahmad rahmatullah alayhi, kuna mmoja alikuja kuangalia ratiba yake, akasema wallahi sidhani kama huyu anaweza akaambiwa aongeze kitu kwenye taa akaweza. Muda wake wote umeshughulika na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho katika misingi yetu mitano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuweza Ramadhani yako kubadilika, Ramadhani ipokee ukiwa nafsi yako umeshaijaza himma alia kwa yale ambayo yamekufutu nyuma, kuonyesha majuto huko nyuma ulikopita. Al-azmu wal-irada al-qawiya, maazimio makubwa na nia ya kweli ya kwamba ya Rabb, sasa hivi naelekea kwako. Inasemekana, anasema Imamu Suyuti rahmatullah alayhi kwamba walikuwa baadhi ya salaf wakifikia miaka 40 asema hivi, dunia basi nimekutafuta mpaka sasa hivi acha, natafuta akhira. Hata katika baadhi ya gharabu ya Imamu Suyuti rahmatullahi alayhi, ni mwandishi mkubwa wa vitabu, lakini Alipofikia miaka 40 asema hivi kuandika basi sasa hivi naelekea kwa Mwenyezi Mungu. Ataka kufanya kama vile kuandika vitabu ilikuwa kwa mchelewesha kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu katika imani, Ramadhani imetufikia. Wachukue na maazimio makubwa na kujuta kuliko ulikotoka. Hii itakufanya kuwa na mabadiliko. Iko sahabi anaitwa Anas bin Nadhr, alikosa vita vya Badri. Akasema vita vya mwanzo mtume wa Mwenyezi Mungu anapambana na vikosa mimi, watu wanapata msamaha, ulikuwa wapi Anas? Akasema Rabbi, vikitokea vita vingine nitamuonyesha Allah mimi nitafanya nini. Na ni kweli yatokea vita vya Uhud. Yuko Uhud, kasimama kwenye safu asema inni la ashumu riha aljanna duna Uhud. Hapa Uhud nasikia harufu ya peponi jamani. Na hata wanaozuona katika hii hadithi harufu ya peponi huijui imekuwaje? Allah kawaletea waja wake wema, nia yake ilivyokuwa ya kweli. Anasikia harufu ya pepo, hajafa na pepo wala haijui. Inni la ashumu riha aljanna duna Uhud. Akapambana kwa ile nia aliyoizungumza kwamba vita vikitokea vingine nitamuonyesha Allah nafanya nini. Akapigana mpaka akafa shahidi akiwa na majeraha yaliyohesabika zaidi ya 70. Watu mpaka wamtafuta nani huyu, mwili umechafuka. Radhiallahu ta'ala anhu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayuballighna Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadhan ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.